Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuiona siku hii tukufu, siku ya Jumaa. Ni wengi wameitamani kufika siku hii, ni wengi walitamani na kuweka ahadi na promise siku hii, lakini hawakuweza kubahatika kufika katika siku hii ya Jumaa. Wengine wako hospitalini, wengine wapo katika wanaandaliwa sakratul maut sasa hivi wafariki, na wengine wameghafilika na dunia. Lakini mimi na wewe kufika msikitini hapa sio kwa ujanja wako wala kwa uwerevu wako, isipokuwa kwa rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, idha almar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqarraba ulyana walau kana kasia, ikiwa mwanadamu hayupo tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi huwa uchi hata kama amevaa mavazi. Nini maana ya vazi la uchamungu? Kama hupo tayari kushikamana na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye utakuwa kama uko uchi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana na kushikamana na kamba hii ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa kweli siku ya Jumaa ni siku tukufu, ni siku yenye historia ndefu ndani yake, ambao kwamba kuna ofa siku ya Jumaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka special kwa waumini. Kuna saatul ijaba, muda huu muumini laitana atafunga muda wake, atafunga biashara yake na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu kwa haraka. Lakini je, ni wangapi wako tayari siku ya Jumaa kuacha shughuli zao, kuacha mambo yao na kuelekea msikitini? Katika Qur'an tunaambiwa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Enyi mlioamini, mnaposikia mnadi swala anapoita au adhana, mnaposikia adhana, basi funga biashara yako, funga mambo yako yote ambayo ulikuwa unayafanya, uende msikitini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukiangalia misikiti mingi sasa hivi tunaswali Ijumaa hadi Ijumaa, na Ijumaa nyingine tunaona baadhi ya watu wasubiria mpaka iqama panapoimiwa pale, mtu anapokimbia kwenda kuswali. Alikuwa wapi huyu mtu? Alikuwa katika shughuli zake mbalimbali. Ndio maana mitihani haitoisha katika ulimwengu huu mpaka sisi wenyewe tuwe tayari kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatuna budi kushukuru neema na fadhila nyingi ambazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na kumtakia rehema na amani mwalimu wetu na kipenzi chetu na si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mada nitakayozungumzia leo ni anwani nasema safari ya wote tutapoelekea. Sasa hivi nafikiri ni msimu wa Disemba, watu husafiri safari mbalimbali kwenda kusalimia familia. Wa Mombasa tena Mombasa, wa Nairobi kwenda Nairobi na kwingineko wataenda. Lakini katika msimu huu ndipo sasa utaona vifo ni vingi, kwa sababu kila mmoja dereva ana haraka ya kwenda kushusha na kurudi kupakia tena. Lakini je, wewe umejiandaa vipi na safari hii ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Leo hii uishi utavyoishi, utembee utavotembea, uwe utavokuwa, lakini tambua wewe ni marehemu mtarajiwa. Leo kuna baadhi ya watu nawaona wakijifaharisha na majina makubwa, ni waheshimiwa, ni ma MCA, ni magavana, ni mtu anajifaharisha na pesa, akaunti yake iko vizuri, lakini wasahau iko siku utaitwa marehemu. Je, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumejiandaa vipi na safari hii ya al-maut? Tumejiandaa vipi kutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sote ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe Muislamu sio Muislamu, hakika wewe ni wa Allah na kwake utarejea. Ni vipi sasa leo umefariki katika ulimwengu huu, unaenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaenda kumwambia nini? Kuna mwenzako amepewa miaka 20, kuna mwenzako amepewa miaka 50, na kuna mwenzako amepewa sekunde. Kuna watoto wanazaliwa na wanafariki muda huo huo. Kuna watoto wanazaliwa wanaishi wiki na kufariki. Wewe unajiona ni Gen Z, unajiona wewe bado miaka bado ni youth, lakini tambua umauti hauangalii umri. Ni wangapi leo hii tuliokuwa nao ni wazee tunawaona miaka 80, miaka 60, Na kuna vijana wa miaka 30 wamefariki. Mwenyezi Mungu haangalii ujana, Mwenyezi Mungu haangalii usharobaro, Mwenyezi Mungu haangalii mali yako, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia matendo yako, ndugu zangu, na bado hujachelewa. Wallahi bado hujachelewa. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kijana sasa hivi yupo maskani haswali kwa kusema kwamba yeye tayari amezama katika mihadharati, amezama katika zinaa, amezama katika uhuni, lakini nafasi bado uko nayo. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia bwana mmoja huyu aliweza kisa maarufu, aliua watu 99. Na bwana huyu kutaka kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kutafuta msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaenda kwa kiongozi wa dini, kwa shekhe, kwa ustadhi, na kumwambia, ndugu yangu, mimi nimeweza kufanya dhambi. Ni dhambi gani uliyofanya? Nimeua watu 99. Lakini nakuja kwako kutaka kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kunisamehe. Mwenyezi Mungu katika dhambi hii kuua watu 99 anaweza kunihurumia, kunipa janna. Yule bwana kwa kuwa yeye alikuwa ni mwepesi wa kujibu haraka bila kufikiria, anamjibu yule bwana, hakika wewe umeangamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukusamehe na hana nafasi. Basi yule bwana kusikia vile akaamua kushikwa na hasira kummalizia yule bwana shekhe, akawa wangapi? Wa 100. Mwisho wa siku bwana yule ana hamu bado kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Anafunga safari tena na kufuata kiongozi mwingine wa dini, shekhe na ustadhi, na kumwambia shekhe, nimefanya dhambi, lakini kuja kwako kutafuta msaada kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, anaweza kunisamehe dhambi hii? Dhambi gani? Mimi nimeua watu 99, lakini hapa nyuma nimemalizia shekhe mmoja kutoka ushauri akaniambia kwamba siwezi samehe, na kammalizia akawa 100. Je, Mwenyezi Mungu anaweza nisamehe? Yule shekhe anamwambia Mwenyezi Mungu nakusamea, hakika Mwenyezi Mungu anasamea kila dhambi. Utakufanya toka katika huu mji nenda mji mwingine ukatubie kule ukafanya istighfar, na hakika Mwenyezi Mungu atakusamea. Yule bwana afunga safari na kuelekea katika ule mji, ghafla umauti unamfika njiani kabla kufika safari yake. Wanashuka malaika wawili wa mbinguni, malaika wa peponi na malaika wa motoni, wanashuka kung'ania hii roho yake. Wa motoni akisema huyu bwana ni amepata dhambi au huyu bwana ameghafilika, ameua watu 99 na 100, yule shekhe anafaa kwenda motoni. Na huyu mwingine anamwambia huyu mtu ameenda kutubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe, afaa kuingia janna. Mwenyezi Mungu anashusha hukumu, anawaambia pima safari zake, kama anapokuwa ni karibu na anapotoka ni mbali, basi huyu mtu atakuwa ni miongoni wa waja wema, na kama anapotoka yeye ni karibu, anapoelekea ni mbali, basi huyu mtu atakuwa ni miongoni wa waja waliokasirika. Basi unapima pale na kupatikana huyu bwana anapokwenda ni sehemu karibu, kisha huyu bwana kukua watu 99 wa 100, yule shekhe anapewa janna kwa sababu ya ina amalu binniyat, kutubu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hii kuna watu wanafanya madhambi na kujifaharisha. Leo mtu anakaa maskani na kujisifu na zinaa. Yule Fatuma nishapita naye bwana, yule fulani nishatembea naye. Unajifaharisha kwa dhambi. La, kuna baadhi ya watu leo hii wanadhulumiana pasina kuogopa. Leo mko tayari mtu kumdhulumu mwenzake kwa sababu yeye ana cheo serikalini. Mtu yuko tayari kumdhulumu mwenzake kwa sababu ni chairman au ni treasurer au ni fulani, lakini unasahau kwamba iko siku utakutana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, utamwambia nini? Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, usihadaike na dunia. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, usihadaike na cheo. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, usihadaike na mali. Hakika tambua sote ni wa Allah na kwake yeye tutarejea. Kila kitu ulichokichuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. Mpaka simu uliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu atakuuliza umeipata vipi hiyo simu. Mavazi unaovaa Mwenyezi Mungu atakuuliza umeipata vipi hayo mavazi. Mtoto uliyemzaa utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ulimpata vipi. Leo kuna baadhi ya vijana wanajifaharisha na watoto, lakini maskini ya Mungu kumbe ni watoto wa zinaa. Leo mtu ajifaharisha mtoto ni wa kwake, lakini hakufunga nikah na binti huyu. Mtoto huyu unamnyima haki za msingi, kwa sababu kisheria huyu mtoto hafai hata kutumia jina lako, hafai kurithi. Leo hii ukiangalia kumchukua huyu binti na kuenda kwa wazazi wake kumtolea posa na kumuoa imekuwa jambo gumu, na hili jambo limekuwa la wazazi wengi wameeka tamaa. Leo ukienda umempenda binti, unaenda kumposa, mzazi yule anaanza kukupigia gharama ulivyovaa, viatu chini ulivyovaa mpaka kofia, anaangalia umevaa Crocs ya 250, umevaa kanzu ya 250, Umevaa kofia ya 150, anapiga mahesabu yake, huyu bwana hafai kuwa na mke wangu, hafai kuwa na binti yangu. Na mzazi yule tena akija mtu tajiri anapiga mahesabu, akipiga mahesabu yale, anapiga mahesabu, nasari nimemsomesha pesa kadhaa, primary nimemsomesha pesa kadhaa, sekondari nimemsomesha pesa kadhaa, anakuadia vitu vyote pale, unashangaa mahari milioni 2. Huyu bwana ni bodaboda pikipiki, milioni 2 anapata vipi? Mwisho wa siku wale vijana, yule binti yule kijana, yule binti yule kijana wachukuana, waenda kufanya machafu, zinaa, anapatikana mtoto haramu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapofariki atakuuliza kila kitu ulichokipata. Kila kitu ulichokipata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. Mtu anapofariki, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sio mambo yake yameisha, isipokuwa mtu anapofariki mambo matatu yote huondoka, vitu vyote huondoka isipokuwa mambo matatu peke yake. Ya kwanza ni sadaqatul jariya. Kama wewe katika uhai wako ulijenga msikiti, ulijenga madrasa, ulichimba kisima, ukapanda mti, mti ule ukawa na faida ya watu kupata kivuli, au watu wakawa wanapata matunda kwa ule mti, ni mpera, ni mwembe au ni mpapai, basi wewe ukifariki wapata thawabu kulingana na ule mti watu wanaotumia. Wewe ulikuwa hai msikitini, ulichukua pesa yako shilingi 100 kununua ndoo msikitini, ile ndoo ikawa inatumika msikitini pale, upata thawabu ukifariki. Umechukua msahafu ukaweka msikitini, wewe ukifariki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa thawabu kila atakayesoma msahafu Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini leo hii wengi katika Waislamu tumekuwa wavivu katika kufanya kheri. Leo mtu yuko tayari kuchukua pesa yake anunue Mogoka, anunue Big G, anunue Predator, anunue Coca-Cola, lakini kutoa pesa yake shilingi 50 kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vigumu. Leo tukiangalia madarisi mengi zimekufa, ukiangalia misikiti mingi zimekufa kwa sababu hatuko tayari kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu yuko tayari kufanya biashara na Safaricom, mtu yuko tayari kufuliza ili akate pesa zaidi. Unachukua shilingi 100 wapewa 95, ukilipa ulipa 100. Lakini wewe uko tayari kutoa shilingi 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe 20. Leo hii tukisoma hapa leo tuseme jamani, tuna mchango wa kheri, msikiti fulani una shida fulani na fulani, tuomba Waislamu watano peke yake kuchangia, wallahi kila mmoja atatoka. Leo tukiangalia maustadhi wetu na mashekhe wetu wamekuwa na maisha duni kwa sababu ya sisi wenyewe hatuko tayari kuwashika mikono. Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa, ndugu yangu, katika mali yako lazima uweke percent ambayo kwamba itarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usio na wanadamu ambaye kwamba fa amma al-insanu idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi akraman. Usio na wanadamu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, amekupa pesa, amekupa uwezo, amekupa mali. Kuna watu hapa walikuwa hawana kazi, walikuwa hawana kazi, lakini walikuwa msikitini kila siku hawakosi, lakini baada ya kupata kazi kaunti yuko busy, hayya ala swala, anaenda meeting. Unashindwa kumwambia wewe bosi wako time ya swala imefika. Ni wangapi uko tayari kusimamisha mkutano kumwambia bosi wake time ya swala imefika? Unaogopa kutoa mshahara. Lakini wallahi ni ajabu sana Muislamu kusimamisha shughuli yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukiangalia asubuhi msikiti huu laini ni mbili, nimeswali leo hapa, laini swafu ni mbili. Leo msikiti umejaa, Waislamu walikuwa wapi hawa? Ni wa humu humu, kwa sababu asubuhi kuna baridi, mke wako anakuambia baby, sweetheart, my love, my chocolate, usiamke, kuna baridi, kumbatie. Lakini tambua mke wako huyo, ipo siku utaitwa marehemu, apewe chance kulala na wewe kwa usiku mmoja, atakataa. Tambua iko siku mke wako huyo utawekwa mwanandani, aitwe mke wako alale na wewe siku moja, atakataa. Kwa nini umuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya mwanamke? Na wewe mwanamke, kwa sababu gani ukubali kumuasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mwanamume? Unaambiwa as-salatu khairu minan naum, wewe unamwambia an-naumu khairu minas salah, unajifunika shuka. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, umauti ni mchungu sana. Umauti ni mchungu shekhe. Asikwambie mtu. Bwana mmoja shekhe yuko msikitini kama hivi, anatoa darsa msikitini, anaingia bwana mmoja msikitini kwa mlango pale, ana upanga, Anamwambia Sheikh, asalamu alaikum. Sheikh anamwambia wa alaikum salam, naomba Muislamu mmoja hapo. Yuko na panga, anasema naomba Muislamu mmoja hapo ndani ya msikiti. Yule shekhe anabaki anaogopa kutoa Muislamu ni panga. Anaangalia Waislamu hivi, hakuna Muislamu hata mmoja aliyeamka, kila mmoja kichwa chini. Naomba Muislamu mmoja, Waislamu wote vichwa viko chini, ni kama wote si Waislamu. Mwisho wa siku yule shekhe anaona ile mbele zinaponza sana, zile mbele hizi. Anapiga macho, anaona Abdalla yuko pembeni hapo. Anamwambia Abdalla, si uende. Abdalla analalamika, huyu imamu naye bana, da, katika watu wote hawa kajiona mimi peke yangu hapa. Abdalla anaenda na yule bwana, yule bwana baada ya sekunde kadhaa anarudi tena na upanga una damu sasa. Amemchukua Abdalla ameenda naye, anarudi na panga ina damu. Anamwambia tena yule imamu, asalamu alaykum. Yule imamu ile salamu alipojibu salamu mara ya kwanza na ya pili ilikuwa tofauti. Wa alaykum salam. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Shekhe, naomba Muislamu mwingine hapo. Shekhe alifanya vipi? Moja, mbili, tatu, hakuna Muislamu hapa. Tulibakia wote hapa sio Waislamu. Shekhe anaukana Uislamu kwa sababu gani? Ameona panga ina damu, mbona ameenda hajarudi? Tuliobakia hapa sio Waislamu. Wewe na mimi naitwa John, sasa mimi sio shekhe, mimi nilikuja nilikuwa napita njia tu hapa. Kwa sababu gani? Kifo. Kifo. Leo atokee mtu abunduki hapo, wa kwanza kuingia kwenye kibla atakuwa ni imamu. Mtu atoke na panga hapo, wa kwanza kukimbia ni wale waumini. Kwa sababu gani? Ni kifo, ndugu zanguni. Kuna baadhi ya watu wanaenda kwenye matanga za wenzao mpaka na kachumbari zao, shekhe. Mtu anakata kachumbari zake kwenye, yaani unaenda kwenye matanga ya mtu unakata mpaka kachumbari zako. Mwingine anaenda kwa matanga ya mwenzake anaenda mpaka na kijiko. Matanga ya mwenzake mtu anaenda mpaka na avocado na ndizi. Mwingine hana adabu kabisa, anachukua mpaka soda. Mwingine anakuwa na maji ya mkono. Wewe unaleta maji ya mkono, shekhe, niko tayari, niko sawa. Darasani atolewa na nawa vizuri sana. Mwingine mpaka na sahani, shekhe. Bwana mmoja kwenye matanga mwenzake anawekewa nyama, anawekewa nyama moja kwenye matanga hiyo. Anaangalia wenzake amewekewa nyama mbili mbili, anamuita yule mwenyeji wake, shekhe, vipi wewe, mbona kama nyama moja? Tuvumiliane kwenye matanga, ni ndugu yangu. Yule bwana anashika hasira, anamwambia wewe umenyima nyama na mimi pia nitapata matanga, nitakunyima nyama. Kuna utani wa aina hiyo. Wewe nyima nyama kwa matanga yenu, na mimi pia nitapata matanga, nitakunyima nyama. Na kuna baadhi ya watu wallahi ni msiba mkubwa sana kwenye matanga, watu wawe na ibra, wawe na huzuni. Ndio pale ni nafasi ya kuongelea mipira ya Arsenal na Manchester, kwa sababu mtu anapofariki, ndugu zangu, baada ya kufunikwa kwenye mchanga pale, tani za matani akifunikwa pale, wakiondoka wanadamu, basi wanakuja waheshimiwa wawili, wanamuuliza maswali magumu yule bwana. Swali la kwanza utaulizwa ni nani Mola wako? Wewe ulikuwa hauswali. Alafu unajua saa zingine tukitoa historia za umauti, mashehe nao pia wanaamua kututisha tisha tu hawana story na hotuba zake za kizombi zombi. Unaisema nilitoa hotuba, shekhe acha hizo bana. Hii hotuba za hora hora tuachie bana hizi. Tutolee hotuba. Huyu hotuba sasa hivi kuna bwana sasa hivi ni marehemu leo, akitoka hapa ni marehemu. Kuna bwana sasa hivi hapa akitoka hapa tayari ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusijifakharishe na mali, tusijifakharishe na cheo, sote tutazikwa chini. Leo kuna baadhi mpaka ya Waislamu kuwasalimia kwa mikono hawataki, mpaka kwenye swala kuishatisha miguu mtu hataki, kwa sababu wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluya, wewe ni fulani, lakini sote tutazikwa chini. Leo Waislamu hawako tayari kutoa shilingi 50 yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tambua iko siku utaomba nafasi sekunde moja peke yake uswali, utoe zaka, ufunge, ufanye nini, lakini itashindikana. Nafasi uko nayo ndugu yangu, tumia nafasi hiyo kwa ajili ya Allah. Muda uko nao, tumia muda huo kwa ajili ya Allah. Pumzi uko nao, tumia kwa ajili ya Allah. Leo kuna baadhi ya watu wanakula haramu, wanaishi kwenye haramu, wanavaa haramu, mke wake haramu, mtoto wake haramu, kila kitu chake ni haramu. Lakini Mwenyezi Mungu angalia mwenye huruma, anampa huyu bwana riziki, huyu bwana amfungulia, lakini Mwenyezi Mungu ana uwezo kumnyima riziki. Leo kuna baadhi ya watu hawaswali, lakini hakuna siku hata moja aliyekosa chakula cha mchana au cha asubuhi. Wewe wajiona kama umepata mwenyewe, lakini hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Tariku sala, tariku sala, tariku sala, Nguruwe ana afadhali kumshinda huyo tariku swala. Nguruwe, khinzir, ni mbora kushinda tariku swala. Leo vipi wewe utaishi na mke wako nyumba moja na haswali? Leo unaishi na mtoto wako nyumba moja na haswali, alafu tarajia wewe kesho upate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tuna hasara kubwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Leo tuna hasara kubwa kwa sababu ukiangalia Waislamu wengi ndio wenye kulia na shida. Waislamu wengi ndio wenye matatizo makubwa makubwa, lakini hatuwezi kupata nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama sisi hatuko tayari kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, almautu babun kullu nafsin dakhilu, umauti ni mlango kila mmoja ataupita. Walmautu kasun kullu nafsin sharibu, na mauti ni mfano wa glass, kila mmoja atatumia glasi hiyo kunywa maji. Ya man dunya ushtaghal, mshara kwambia ya man dunya ushtaghal wa gharra tulul amal fa innal mauti yahti baghtatan wa qaburu sanduqul amal. Wewe unaenda mbio na maisha, wewe uko busy na maisha, lakini Mwenyezi Mungu tambua ndiye aliyekuumba wewe. Hata useme kwamba wewe ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki utapata. Mwenyezi Mungu ameweka muda wa mchana, muda wa kutafuta, lakini kuna baadhi ya watu wao wamwambia Mwenyezi Mungu, wewe haujui muda wako usiku kufanya kazi, sio vibaya. Ndio maana pale bodaboda anafanya kazi usiku, amekabwa, amepigwa nyundo, ameuawa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameweka time maalum ya kutafuta. Wewe unaenda mbio na dunia, unaenda mbio na dunia, ile hali Mwenyezi Mungu anakuambia wewe nenda mbio tu, nenda mbio tu. Iko siku idha akhadhahu lam yuflituhu, atakapokushika Mwenyezi Mungu hauwezi mponyoka tena. Leo watu uko tayari kuharibiana majina, mtu yuko tayari kuchukua mali ya mwenzake bila kuangalia kwamba iko siku atasababisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni wangapi tuko tayari kutoa mali yetu kwa ajili ya Allah? Leo ni wangapi tuko tayari kudhamini masuala ya dini? Leo kuna musabaka wa Qur'an nyingi sana, Waislamu wenye uwezo wao wapo. Kuna madaris nyingi sana, Waislamu wenye uwezo wao wapo, lakini leo hii wasubiria mtu mpaka akwame kwenye kondo msaidie. Kuna ndugu zenu Waislamu wako hospitalini pale wamelemewa shilingi 2000 peke yake bili, na kuna mtu anatumia shilingi 1000 weekend kula mogoka. Kuna ndugu yako Muislamu yuko mochwari amelazwa pale. Waislamu wangapi mko tayari kumsaidia ndugu zake? Leo kuna baadhi ya watu wako tayari kukusaidia ili wakuseme. Angalia mwanadamu alivyo, atakusaidia siku ya kwanza, siku ya pili atakusaidia, siku ya tatu atakusaidia, siku ya nne ataanza kukusema wewe shida ni wewe kila siku. Leo nisimame hapa niambie shekhe, nina shida leo adhuhuri, nije alasiri niambie nina shida, nije magharibi na isha mtanifukuza. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila utapomuomba Mwenyezi Mungu ndio anasikia raha. Kila utapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anajifakharisha. Lakini leo wanadamu tuko tayari kumkufurisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kitu kidogo sana. Leo kuna baadhi ya Waislamu wataitwa meeting za kiserikali, za kisijui kitu gani, kwa sababu kuna sitting allowance mpaka time ya swala inapita, waogopa kunyanyua mikono kumwambia mheshimiwa, time ya swala imefika. Leo kuna baadhi ya Waislamu wameitwa kwenye meeting na wasiokuwa Waislamu, time ya swala inapita kwa sababu kuna wali pale za kupita, kuna shilingi 100 au shilingi 500 ya sitting allowance utaikosa, lakini unasahau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusubiria. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ishi utavyoishi, lau kana almautu tadumu li ahliha la kana rasulullahi hayyan wa baqiya, laitanu mauti ungelikuwa unadumu kwa watu wake, nani mbora kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni nani alikuwa mtukufu katika hii dunia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Usijione tafadhali ndugu zangu utaisha katika dunia milele. Usijidai na pesa zako vidogo hizo ulizokuwa nazo. Kuna watu katika hii dunia walikuwa na mali, kina Karun, wako wapi? Kuna watu katika hii historia walikuwa na pesa kukushinda wewe, wako wapi? Kuna watu walikuwa maarufu kukushinda wewe, mfano tu Kenya, huyu Raila Odinga yuko wapi? Usijisahau, usijisahau kwa kujiona wewe tayari unavaa kanzu suti ya 100,000. Iko siku utavishwa sanda na wala hautobisha. Leo Unaendesha Prado, unapita msikitini na Prado yako, lakini tambua iko siku utaingizwa msikitini na jeneza. La ilaha illa Allah, la ilaha, unaingizwa msikitini na jeneza. Leo kitanda chako ni kizuri, lakini tambua iko siku utalazwa kwenye kitanda ambacho kwamba ni cha kamba. Leo unajiogesha mwenyewe, iko siku utaogeshwa na maji ya moto bila kupinga. Leo unafanya maasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iko siku maasi hayo unazini kila mmoja na kuona. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, uwe ni shekhe, uwe ni ustadhi, uwe ni nani, tambua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuangalia. Ishi tutavyoishi ndugu zangu, lakini umauti ni haki. Leo tuko tayari kumzika mwenzetu, lakini ujisahau kwamba wewe ndo next. Unamzika mwenzako, unamwongelea mabaya, alikuwa mlevi, lakini wasahau kwamba wewe ni next. Leo kuna baadhi ya Waislamu wako tayari, kuna ndugu zao wako hai, shilingi 200 kununua Panadol ni ngumu kumsaidia, lakini ndugu huyu anapofariki, wewe ni wa kwanza kununua mchele. Wewe sasa hivi una gari, kumpa mtu lift kufika Mumias au Harambee ni ngumu, lakini siku anapofariki wewe ni wa kwanza kuweka full tank kwenye gari yako kumsindikiza makaburini. Wewe sasa hivi uko tayari mtu asiingie kwako, lakini siku mtu anapofariki uko tayari kuambia watu waje kwako. Ya nini? Niko hai unisaidii, nikifa mapenzi yote ya nini? Historia hii ya kweli nauma. Busia County, mama mmoja huyu yuko hospitalini, alilemewa shilingi 2000 peke yake. Lakini Busia kuna Waislamu wangapi walishindwa kumsaidia huyu mama hadi imefika sehemu kanisa ya Catholic inaweza kumnusuru mama huyu, na Waislamu mpo. Na kuna baadhi pia ya Waislamu Bungoma hapa ni Waislamu wenzenu, wengine hawajulikani. Mtu amesafiri ndio Mombasa, amekuja zake Bungoma kufanya kazi, amelemewa, apeleka hospitalini, hana familia, anakuja kusaidiwa mwisho wa siku na makafiri. Tukiangalia kipindi cha juzi, mwezi wa juzi hapa, kuna shule Mombasa, kwa sababu ya chakula walianza kuwekewa ibada ya Kihindi, watoto wakaanza kuimba Hare Ram Hare Krishna Hare Ram Hare Krishna kwa sababu ya tumbo. Tuliona kwenye Citizen. Kwa sababu ya nini? Chakula. Lakini Muislamu leo yuko tayari hapo, Muislamu mwenzake amuombe, apige magoti, amleme miguu, hayuko tayari kumsaidia. Lakini anaposikia huyu Muislamu amekwama au amefariki, ndio wa kwanza kutoa pesa zake. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutaongea mengi, mtaona kama tunawatisha. Tutaongea mengi, mtaona kama huyu shekhe ana imani sana kutoka Maka. Sina imani aina yoyote, lakini pesa zako zisikuwadae, pesa zako zisikudanganye. Ukisikia jambo la kheri, fanya kwa haraka ndugu zangu, hata kopa. Mbona uweze kukopa wewe kumpigia Hadija hujamuoa, umdanganye usiku mzima ulali mpaka saa subuhi na kupita, umejikuta kwenye blanketi. Subhanallah. Leo mtu kwenye ibada anaswali spidi spidi, lakini kuongea na Fatuma ambaye ni hawara wake atakuja asalamu alaikum, vipi hali yako? Subhanallah. Uko tayari kuhonga wewe 10,000, uko tayari kuhonga 1,000, lakini hauko tayari kutoa pesa yako kwa ajili ya Allah. Tambua ndugu yangu, kila unachokitoa hujapoteza, utaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyetoa shilingi 100 utaikuta zaidi, uliyetoa shilingi 5 utaikuta zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana kufanya mema, tujitahidi sana kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Haya nayoongea sio mageni, yaweza ikawa imamu wenu amezungumza na akayaimba, lakini kuyasikia na kuyafanyia kazi ndio vigumu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ujumbe wangu ni kuwahusia mrudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Starehe zipo kule, wacha starehe hizi, ni miraa na mogokaa, utazipata peponi. Tena andasi yake inashika vibaya sana, kijiti kimoja tayari andasi ishakupanda. Peponi kuna kila kitu, mpaka mogokaa zipo huko.
Alafu historia ukiongelea masuala ya mogokaa mtu anakasirika. Mogokaa ndugu yangu ni haramu. Tusizungumze kwa kuficha ficha. Na mimi siogopi mtu. Kama unakula ni shekhe na kuambia kweli ni haramu. Na kama ni ustadhi nakwambia ni haramu. Unajua kuna saa zingine wanasema unajua Mwenyezi Mungu ni hivi, Mwenyezi Mungu ni haramu. Kuna ndugu zetu Mombasa wanalalamika wanawake, nguvu hakuna chini. Mwanamume na koroma, lakini kwenye kitanda shughuli hana kwa sababu ya hizi vitu. Leo mtu yuko tayari kutoa pesa zake nyingi kuiramia hizi vitu, lakini angalia msikiti wetu huu leo. Waislamu wasema wanajishika leo, Waislamu hapa hawashindi kusema kwamba msikiti tufanye kitu fulani, kitu fulani, au markazi fulani, au kuna ustadhi fulani kumfanya kitu fulani. Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nitazungumza mengi, lakini kauli ni moja, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mkisema jambo la kheri, tujitahidi sana kukimbilia jambo la kheri, kwa sababu unapofariki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadaka zako zile zitakufaa unapokuwa kaburini. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barru karim. Astaghfiru rabbakum.